We regret to announce the death of the founder of Jerusalem Church 856, Prophetess Mary Akatsa Sinaida, who passed on 26 October 2024. Nabii Mary Akatsa alipokuwa katika kanisa alikatiza kila kitu na akasema Yesu ameshuka. Mtu mmoja alijitokeza amevaa nguo nyeupe akisema ya kwamba huyu ndiye Yesu. Kila kitu ilisimama katika kanisa na watu wakaanza kusema Yesu, Yesu, Yesu. Maajabu haya. Hey, hebu tuendelee kutazama. Mary Akatsa alikana madai hayo kabisa na akakana kabisa kabisa.
Najua wewe unafuata mambo ya watu vile wanasema. Mimi sifuati mambo ya watu vile wanasema. Sauli wale walisema nikikwambia lete hapa hutawalete. Kwa vile hutawalete, mimi sitaki kusikia watu walisema. Nataka uniambie ati Yesu alikutuma. Na vile alikutuma alikwambiaje? Na alikutuma hivi. Lakini kuniambia watu wanasema ati Yesu alikuja hapa. Watu wanasema, unajua hata ukiwa bibi mzuri utasemwa. Wacha kuniambia. Si hata mimi sawa nayekwanga kwa makaseti wakitusiwa kwa urongo. Si hata mimi nitatusiwa, kwani mimi ni nani?
Nadhani alikataa kabisa, manake watu wengi walimshutumu, ikiwa ni makanisa, vyombo vya habari, mpaka wakamtia katika magazeti. Ndiyo sababu alikana kabisa. Ai! May her soul rest in everlasting peace. God is the judge. Mary Akatsa anapowasili, anawasili katika vishindo. Hey, tazama tu. Kama vile unavyotazama watu wakinengua. Hai, si sherehe, si harusi, bali ni harusi ya mwisho ya mmoja wao ambaye aliaga dunia. Sasa wanaenda kumzika, wanazikwenda proper. Ukiingia nyumbani mwake tunaona Mary Akatsa akimpamba yule ambaye alifiwa, na hapa watu wanapiga densi kweli kweli. Maanake hii ni siku ya mwisho. Amevaa jinsi ambayo alifanya harusi naye. Nguo ya harusi yani. Siku ya mwisho kusherehekea mumewe aliyekufa kama desturi katika hilo kanisa.
Mapicha watu wake wanaenda kusherekea. Sasa huyu amevaa degree zake anaenda za masomo ya kanisa na kiroho. Lazima avalishwe degree na apambiwe degree zake. Naitwa graduate. Naitwa graduate. Naitwa graduation.
Kilichonishangaza sana ni kuona mwili wa mwenda zake ukipigishwa densi. Hii hala la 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 salala. Na hapo waliokosa kutii sheria walipokea mangumi.
Si hata mwana harusi akishika bibi anadansi na yeye akienda hivi ni shauri harusi yake ndio hiyo. Lazima tutanzize yeye kwa maana ni harusi yake original.
We, hapa usipotii maagizo unawekwa nyaunyo. Hii unakipata pata. Pokea. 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 Tii maagizo. Tii maagizo. Yeah. Pokea. Ni watu walitandika wenye watii maagizo hapa.
Ndio wakamfuata werevu wakasema, mwalimu alikuwa unataka tufanye nini? Akawaambia mtaacha kila kitu mbebe msalaba. Lazima nifuate nyayo za Yesu. Napiga kwa kitabu ya Mithali 23 mstari wa 13. Usimnyime mtoto fimbo. Swaga yeye atoke kwa simo.
Huyu mama alikuwa na vituko na vioja. Alikuwa anatandika watu wake. Mara huku anasema Yesu amekuja, mara nini. Yani watu wamepitia mambo magumu katika hili dhehebu lakini hawasikii. Hey! Anyway, we never judge because God is the only one who has the answer, and everything that we do, He is the one who judges. Dhehebu lake linapatikana kwenye eneo la Kawangware 56. Makombora unapokea. We, hapa si mchezo. May her soul rest in everlasting peace. But Mimi ningependa tu kuambia madhehebu yametokea mengi, lakini have a discerning spirit where you go and worship your God. Hii kanisa watu wamechapwa viboko, watu wamefanya mambo mengi, lakini hawaoni. The Bible says, my people perish because of lack of knowledge. Bye.